Na mtazamaji wa MK Media TZ, kama ilivyo ada siku ya Ijumaa tunapata kuzitazama dondoo mbalimbali za michezo, tukizitazama ligi tano barani Ulaya hapo kesho zikirejea tena, na ni Jumamosi na Jumapili pamoja na Jumatatu ambayo basi itakuwa na mshike mshike kwelikweli kutokana na kuelekea mwishoni mwishoni kabisa mwa ligi mbalimbali barani Ulaya. Basi tunapata kuangalia nini kinaendelea au kitaendelea huko ndani ya weekend hii. Jina langu ni Isaya Mwani. Subscribe YouTube channel yetu MK Media TZ, lakini pia usiache kutufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kama MK Media TZ, vile vile Facebook tunapatikana kwa jina hilo hilo la MK Media TZ. Tukianza na ligi kuu ya soka nchini England, ligi ambayo ni ligi pendwa, Chelsea dhidi ya Spurs hapo kesho, mchezo wa kwanza kabisa. Tukiutazama mchezo huu tunaweza kuona kwamba ni mchezo ambao utakuwa mgumu zaidi kwa pande zote mbili, kulingana na nafasi ambazo timu zote zipo. Nafasi ya 4 Chelsea akishikilia, lakini kwa upande wa Spurs yeye yuko nafasi ya 5. Lakini kikubwa zaidi ambacho kitaleta ushindani katika mchezo huu ni aina ya pointi ambazo wamepishana. Chelsea akiwa nafasi ya 4 na pointi 41, lakini Spurs yeye yuko nafasi ya 5 na pointi zake 40. Kwa hiyo mtazamaji, hapa utaona ni tofauti ya pointi moja pekee, na isitoshe kwamba ukishika nafasi 4 za juu unapata tiketi ya kuweza kushiriki michuano mikubwa kabisa barani Ulaya ya UEFA Champions League. Kwa hiyo Jose Mourinho ni mshindani, Jose Mourinho ni mshindi, anakutana na mwanafunzi wake Frank Lampard ambaye aliweza kumfunga katika mchezo wa kwanza pale katika uwanja wa Tottenham Hotspur magoli 2-1. Kwa hiyo kesho wanakutana tena katika uwanja wa Stamford Bridge. Kumbuka kwamba Chelsea hana rekodi nzuri sana anapocheza Stamford Bridge, akitoka kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Manchester United, lakini Arsenal akishinda kule Emirates, lakini akija kumvimbia ndani ya Stamford Bridge, Leicester City akitoka sare ndani ya Stamford Bridge. Kwa hiyo ni sehemu ambapo Chelsea hapati matokeo mazuri sana tofauti na viwanja vya ugenini. Kwa Spurs hii inaweza ikawa nafasi pia, japokuwa kama nilivyosema hapo awali mchezo utakuwa ni mgumu kutokana na mahitaji ya pande zote mbili. Spurs bado majeruhi ya Son pamoja na Harry Kane yanawasumbua sana. Ukiangalia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya kati yao na Leipzig walipata shida sana, hasa katika eneo la ushambuliaji. Hivyo hapo kesho wanakutana na Chelsea ndani ya Stamford Bridge. Mchezo mwingine ni Burnley ambao watakuwa nyumbani kucheza na Bournemouth, Crystal Palace dhidi ya Newcastle, Sheffield United dhidi ya Brighton and Hove Albion, Southampton dhidi ya Aston Villa ya Mbwana Samatta, Leicester City dhidi ya Manchester City. Hiyo ni michezo ya hapo kesho, mtazamaji wa MK Media TZ. Lakini kwa uchache kabisa, Leicester City dhidi ya Manchester City. Hawa pia ni washindani ambao wanaongozana, Leicester City akiwa na pointi 50 na Manchester City akiwa na pointi 54. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu sana ambao utafanyika pale King Power katika mji wa Leicester. Sheffield United dhidi ya Brighton and Hove Albion. Katika nafasi ya 6, Sheffield United ana point 39, wakati watangulizi wake katika ile top 4 ni Chelsea ana point 41 na Spurs ana point 40. Kwa hiyo hata yeye pia ana kiu ya kuweza kushiriki michuano mikubwa kabisa barani Ulaya ya UEFA Champions League, hali ambayo itapelekea mchezo wa kesho dhidi ya Brighton kuwa mgumu mgumu zaidi, akiendelea kuombea mabaya Chelsea pamoja na Spurs. Siku ya Jumapili, Manchester United dhidi ya Watford, Wolves dhidi ya Norwich, Arsenal dhidi ya Everton. Manchester United bado anahitaji top 4. Yeye akiwa nafasi ya 7 na pointi 38, bado nafasi anayo kubwa sana ya kuweza kutinga katika zile timu 4 ambazo zinapata tiketi ya kushiriki michuano ya UEFA Champions League. Anakutana na Watford ambapo katika mchezo wa kwanza Manchester United aliweza kupoteza mbele ya Watford. Msimu huu tumeweza kuona United akipata matokeo mazuri dhidi ya vile vilabu vikubwa, lakini ana uwezo wa kupoteza na timu yoyote ya chini. Atabiriki sana anapocheza na timu zile za kawaida, tofauti na pale anapokutana na timu kubwa kama Manchester City akimfunga Chelsea akimfunga, lakini akipoteza mbele ya Arsenal. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni mchezo ambao hautabiriki dhidi ya Watford, japokuwa United ana uhitaji sana wa pointi ili kuweza kuhakikisha kwamba anatinga katika ile top 4. Watford naye nafasi ya 19 na pointi zake 24. Kwa hiyo yupo katika ule mstari mwekundu wa kushuka daraja. Kwa hiyo atahitaji na yeye kufanya kitu ili aweze kujinasua katika zile nafasi mbaya zaidi katika msimamo wa ligi kuu ya soka nchini England. Mchezo wa Arsenal dhidi ya Everton. Hapa tumeweza kuona Everton akiwa nafasi ya 9 na point 36, bado ana uwezo wa kuweza kuishiriki michuano ya Champions League, lakini pia UEFA Europa League kama atafanya vizuri zaidi. Arsenal akiwa nafasi ya 10 na pointi 34. Unaweza kuona kwamba akitaka kumshusha Everton ni lazima amfunge hapo kesho ili aweze kuwa nafasi ya 9. Tuweze kuona Carlo Ancelotti dhidi ya Mikel Arteta, nani ataibuka mbabe hapo kesho? Je, ni Everton kuendelea kuishikilia nafasi ya 9 mpaka ya 8 kama Wolves watafanya vibaya, au Arsenal kuweza kuishikilia nafasi ya 9 ambayo inashikiliwa na Everton? Ni siku ya Jumapili, mtazamaji wa MK Media TZ. Jumatatu kutakuwa kuna mchezo mmoja, vinara wa ligi kuu ya soka nchini England, Liverpool watakuwa wakiwakaribisha West Ham United. West Ham ambao hawafanyi vizuri msimu huu wanaenda kukutana na Liverpool ambao wamedraw mchezo mmoja pekee msimu huu wa mwaka 2019 2020. West Ham katika nafasi ya 18 na pointi zao 24, wako kwenye mstari mwekundu nao wa kuweza kuteremka daraja. Hivyo siku ya Jumatatu David Moyes na vijana wake wana kazi kubwa sana ya kuweza kujipapatua mbele ya Liverpool ambao wako nafasi ya kwanza na pointi 76. Mtazamaji wa MK Media TZ, hiyo ni ligi kuu ya soka nchini England. Ligi nyingine tukizitazama ligi tano barani Ulaya, La Liga Santander, Celta Vigo dhidi ya Leganes, Barcelona dhidi ya Eibar, Sociedad wao watacheza na Valencia, Levante dhidi ya Real Madrid. Vita kubwa katika ligi kuu ya soka nchini Hispania ni baina ya mafahari wawili, Madrid ambao wako nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 53, lakini Barcelona katika nafasi ya pili wakiwa na pointi 52. Ni pointi moja pekee inawatenganisha mafahari hawa wawili wa soka la Spain. Wote kesho wanateremka dimbani. Bado ushindani utakuwa mkubwa zaidi kwa sababu Madrid anacheza akimtazama Barcelona ambaye anamkimbiza na FC Barcelona anacheza akimtazama Madrid atafanya nini pale kileleni, kama michezo ilivyopita FC Barcelona akishinda na Madrid akitoa sare. Kwa hiyo ikawa ni faida kidogo kwa FC Barcelona ambao wameweza kumsogelea na kutofautiana kwa pointi moja pekee. Wakati huo huo, Serie A, Bologna dhidi ya Udinese, Spal dhidi ya Juventus, Fiorentina dhidi ya AC Milan. Juve akirejea kileleni mwa ligi kuu ya soka nchini Italy akiwa na pointi zake 57, wakati Lazio yeye nafasi ya pili na pointi 56, huku Inter Milan akiteremshwa hadi nafasi ya tatu na pointi zake 54 mara baada ya kipigo dhidi ya Lazio katika mchezo uliopita. Hivyo bado ligi ni ya moto, bado ligi ni ya mafahari watatu, nikimaanisha Juve, Lazio pamoja na Inter Milan. Lazio ambao hatazamwi sana wakiwa na Ciro Immobile ambaye mpaka sasa hivi ana magoli 26 katika ligi kuu ya soka nchini Italy. Hiyo ni Serie A. Kunako German Bundesliga, Borussia Mönchengladbach dhidi ya Hoffenheim, Hertha Berlin dhidi ya FC Cologne, Freiburg dhidi ya Fortuna, Werder Bremen dhidi ya Borussia Dortmund, Schalke 04 dhidi ya RB Leipzig. Kikubwa hapa bado tumeweza kuona kwamba kuna mafahari watatu, RB Leipzig, Bayern Munich ambao wanaongoza league pamoja na Borussia Dortmund, bila kuwasahau Borussia Mönchengladbach. Hawa wote wakiwa na pointi 46, 45 pamoja na 42 kwa Borussia Dortmund na Borussia Mönchengladbach. Bado ligi ni mbichi kabisa, naweza nikasema hivyo. Ligi 1 huko kukiwa na tofauti ya point 10 kati ya Marseille dhidi ya PSG, nikimaanisha PSG akiwa na pointi 62 na Marseille akiwa na pointi 52, huku kidogo kuna uachano wa pointi kati ya anayeshikilia nafasi ya kwanza dhidi anayefuatia nafasi ya pili, nikimaanisha PSG pamoja na Marseille. Marseille yeye atashuka dimbani kucheza na Nantes, Angers dhidi Montpellier, Dijon dhidi ya Monaco, Lille dhidi ya Toulouse, Strasbourg dhidi ya Reims. Hiyo ni ligi kuu ya soka nchini Ufaransa maarufu kama Ligue 1. Mtazamaji, hizo ni dondoo fupi kabisa za weekend hii ambayo tumeweza kuitazama michezo mbalimbali. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe YouTube channel yetu MK Media TZ, lakini pia kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama MK Media TZ, Facebook pia tunapatikana kama MK Media TZ. Niite Isaya Mwane, tukutane weekend katika viwanja mbalimbali. Bye bye.